Fix It.
So dakta, mpenzi mtazamaji wa Fix TV, ni muda mwingine tena ambao mimi nahodha wako na kiranja Innocent Ochieng nakukaribisha tena katika kipindi cha Take On. Leo tukiongelea masuala ya dini. Katika siku ambazo za karibuni kuna mambo mengi tu yamekuwa yakifanyika, kwamba kumekuwa na mafundisho potovu haswa za dini ambazo zimekuwa zikiwapotosha watu na wengine hata kupoteza dunia. Na pia si katika nchi ya Kenya ama bara Afrika peke yake. Nikikurudisha katika historia, mnamo 1978, mwaka 1978, katika nchi ya Amerika, nchi iliyostawi, kukatokea mhubiri mmoja ambaye akaambia wafuasi wake kwamba dunia inaisha, ambaye alikuwa anaishi sehemu za Panama. Watu takriban 900, 900, umesikia sawa, wakashawishiwa kunywa sumu ili waweze kwenda mbinguni kwa haraka. Pia katika nchi jirani ya Uganda mwaka 2000 kukatokea na mhubiri mmoja aliyeshawishi washirika wake kwamba dunia inaisha, akawaingiza ndani ya nyumba, akaweza kuwateketeza moto na watu takriban 800 na wakaweza kufariki dunia. Pia hapa nchini Kenya karibuni tu kukatokea kwamba kulikuwa na dhehebu lililosema kwamba dunia inaisha na watu waweze kujiingiza katika mahandaki. Watu wakaingia katika mahandaki, lakini dunia hakuweza kuisha jinsi alivyokadiria. Haya yamekuwa tu ni baadhi, na kwa mfano tu, kunayo pia mengi ambayo sitaweza kueleza sasa. Ndio sisi kama Fix TV tukaweza kuwaletea wahusika mahala hapa ambao wataweza kujitambulisha, wachungaji, watumishi wa madhabahu ambao wataweza kutambulisha kwa jina ili tuweze kusikia kauli yao na mambo yaliyofanyika. Karibu sana, pengine kujitambulisha tu kwa niaba ya mtazamaji.
Halo mtazamaji, kwa majina naitwa Pastor Miriam, nashiriki kanisa la Mount Zion Africa, pande ya Rabai Mkapuni.
Na upande huu pia kuna mchungaji, karibu.
Asanteni.
Asante sana. Watazamaji wote nawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Fanis Favor, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Natoka kanisa la Word Alive Transformations Ministries International huko upande wa Kazonzo.
Na kabla tujaendelea, nikumbusha tu kwamba ingia katika YouTube channel ya Fix TV uweze kusubscribe, uweze kulike, na pia ukituma maoni kwa haraka itaweza pia kusomwa na tutaweza kuishughulikia wakati kipindi hiki kinaendelea. Jina Shakahola likitajwa, najua wachungaji mnafanya sana kushtuka. Manake matukio yaliyofanyika juzi juzi ni matukio ambayo yamefanya masikio ya watu, kama vile Isaiah anasema kwamba kutatajwa maneno fulani na masikio yatawasha. Kwa kweli masikio yamewasha, kwamba wanadamu wameshawishiwa washirika kufunga hadi kufa, kwamba hata watoto wadogo ambao hawajaelewa hata dini vizuri wameweza kuuawa na makaburi yamepatikana. Nikianza hapa na mchungaji Fanis Favor, shida iko wapi? Je, shida iko wapi? Ni watu wamepoteza maarifa ama labda ni mafundisho yamekuwa ya uongo?
Ningependa kuanza kusema kwamba Mungu ni mwema na katika kipindi hiki nadhani watu wengi watafunguka akili na macho, na ningependa kusema mambo mawili. Kwanza, Biblia inasema kwamba siku za mwisho kutakuwa na manabii wa uongo na wamejaa kila mahali. Cha pili ambacho ni cha muhimu ni kwamba wewe ambaye ni mshirika unaenda kwa kanisa yoyote ama unataka kujishirikisha na huduma yoyote ile, lazima uwe wa kwanza unaelewa neno. Hapo mwanzo Biblia inasema ya kwamba palikuwepo na neno na neno ni Yesu mwenyewe. Huwezi ukasema unampenda mtu ambaye umuelewi. Kwa hivyo kumwelewa Yesu ni usome neno wewe mwenyewe kama mshirika, uelewe neno. Na nakuelezea hivi msikilizaji na mtazamaji wetu siku ya leo. Neno iko katika kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki. Alafu New Testament ni Matthew mpaka Revelation. Soma neno, elewa neno.
Na tukirudi huku kwa mchungaji Miriam Mwende Ngui, wacha tuingie katika swala zima la kufunga. Tumeona kwamba watu wanafunga mpaka wanakufa, kwamba mtu afunge mpaka siku zipitilize afe bila kula chochote. Je, Biblia inaongelea vipi kufunga? Je, kufunga inafaa kufanyika, iko katika Biblia ama ni dhana tu wanadamu walitengeneza?
Asante sana. Kufunga iko katika Biblia. Tukianza katika kitabu ya Mathayo, Yesu anapoanza, anaanza huduma yake na kufunga. Na maana ya kufunga ni nini? Maana ya kufunga ni mtu mwili wa nje apunguze mwili wa nje nguvu, apate nguvu za kiroho. Sasa kama mwili wa nje hauli, utakuwa akili zako zimeegemea sana kwa kuomba ili mwili wa ndani upate nguvu. Lakini mwili wa ndani una sheria pia.
Unapoendelea kukula, unapoendelea kuomba na kufunga, kuna kitu tunaita biology ambayo inafanya kazi kwa mwili wa nje, na kuna kitu inaitwa dehydration. Sasa lazima hata kama utafunga, kuna wale ambao tunaendeleza kama mapasta, lazima tufunze washirika wetu wajue kufunga. Kuna wakati hata masomo ya biology kisayansi inafaa kutusaidia. Mwili unafaa kuchukua muda gani bila maji na bila chakula, na kuna mahali ambapo tunaenda tunapita mipaka. Mimi ningesema kufunga kuna sheria na sheria zifuatiliwe,
Kwa hivyo wachungaji, mnasema kwamba kufunga bila kipimo pia si sawa kibibilia.
si sawa
Sawa.
Kwa hivyo mtu kuenda kama naona naambiwa kumbe kule Shakahola watu walienda mpaka miezi 3 bila kula. Kwa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu bila kukula. Kwa hivyo hiyo inakinzana na maandiko ya Biblia.
kabisa. Kupitia kwangu nitasema wakati kama ni kufunga na vile mimi nimeelewa kama katika Biblia na katika doctrine za Ukristo ni kwamba vile neno inavyosema, tuangalie katika Biblia ni nani alifunga zaidi ya siku 40. Kama Yesu Kristo alikuwa ni Mungu mwenyewe na hakufunga zaidi ya siku 40, je, wewe sembuse mtu utaenda siku 70 bila kukula na wewe sio Mungu? Aha, kuna uongo pale, sio sawa.
Itakuwa sio sawa. Na pia wachungaji, leo mtazamaji, nimeleta wachungaji wazi wazi ili wewe pia uweze kupata uelewa. Kumekuwa na dhana kwamba wachungaji wengine kama hao waliotajwa kina Mackenzie na wengine wamekuwa wakieleza watu kwamba dunia inaisha, na wamekuwa wakitutia wasiwasi. Maanake hata mimi hapa nina wasiwasi, sijui kama dunia itaisha leo ama itaisha kesho. Je, mchungaji, kibibilia, je, dunia inaelekea wakati wa mwisho?
Sasa hizi nyakati za mwisho Biblia inasema ilianza tena wakati wa kina kwa the book of Acts, ilikuwa Biblia inasema kwamba ni nyakati za mwisho. Watu ni wasome neno waelewe, kwa sababu Yesu alisema vizuri ya kwamba atarudi kama mwizi. Hakuna ajuaye saa wala wakati wala muda.
Wakati.
Kwa hivyo the best thing ni usome neno, jishikilie kwa huyo Yesu, kita mzizi kwa neno, tafakari neno na uishi neno. Ngojea wakati wa Yesu wakuja. Hakuna anayejua dunia nzima, hakuna askofu wala hakuna mtume wala hakuna msomi yote yule ambaye anajua Yesu atarudi lini. Kwa hivyo kila siku ishi venye Biblia na the standard of the Bible. Wacha usherati, wacha kuiba, wacha kufanya maovu. Ukiendelea kufanya kazi zako za kawaida, ukiendelea na masomo yako, ukingojea Yesu arudi.
Na umesikia mwenyewe mtazamaji. Na imekuwaje kwamba Biblia ni moja na tuseme tu yale yanayokinzana ni yaliandikwa pengine na watu tofauti tu. Unapata kuna different versions of the Bible. Lakini unapata Biblia hii hii ambayo ni moja pia inatumiwa kwa njia tofauti. Inakuwaje kwamba mtu aweze kupata Biblia lakini atafsiri kwa njia tofauti? Je, huwa ni mtu ameamua kudanganya ama pengine ni Biblia kidogo kuna mahali inakinzana?
Sasa hakuna mahali Biblia inakinzana wala hakuna mahali Biblia ni potovu. Ukisoma Biblia we mwenyewe venye utaelewa, alafu unajua sasa tuko katika nyakati ambapo Biblia inasema manabii watakuwa wa uongo. Mtu anaweza soma. Mimi nishaenda nishasikia unaenda mahali kwa mkutano alafu mchungaji anaamka anasema ya kwamba anasoma verse. Alafu anamaliza, labda ameamka asubuhi akaona labda ako na school fees. Anahitaji kulipia mtoto wake school fees, amepiga mahesabu ni 100,000. Anakuja hapa kwa mkutano, anawaambia Roho wa Mungu amemuelezea. Wewe jiulize maswali. Roho wa Mungu ataongea juu ya pesa wapi? Ndipo sasa mimi nasisitiza tu kitu kimoja. Watu wasome neno, waelewe neno. Biblia iko sawa. Ni mimi mwenyewe kwa mfano nikiamua nataka kutumia Biblia kufanya kuchezea akili ya watu, nitaitumia hivyo. Lakini kama kwa mfano wewe ni mshirika na umesoma neno umeelewa, hakuna yeyote yule ambaye atatoka hata uone ametoka kabisa mpaka ameteremka kutoka juu akiteremka chini. Akikwambia kitu yenye uelewi, hautafanya. Utaambiwa utoe kitu na chenye utoe na enenda kulingana na Mungu, hautatoa. Kwa hivyo ni wale wachungaji ambao wamejiita wenyewe. Alafu unajua sasa hivi pia watu wengi wanajiita. Ni ungoje Mungu akuite. Mtu anaanza kujiita mtume, anaanza kujiita askofu na Mungu hajakuita. Watu wangoje waitwe na Mungu, kwa sababu hata kule mbinguni hakuna titles. Watazamaji wetu wa Fix Television, hakuna titles in heaven, hakuna title ya principal, hakuna title ya reverend, hakuna title ya bishop. Tutapanga laini kila mmoja ukienda mbinguni. Kama uko na makosa jehanamu, uko sawa mbinguni, hakuna title.
Na nikirudi huko tu mchungaji, kuna neno la Kizungu lugha inaitwa cult. Na ukiangalia katika Oxford Dictionary, cult ni wale wanaotoa mafundisho kinyume na matarajio ama zaidi ya kipimo ambacho hayo mafundisho yanafaa kuenda. Je, mtu atawezaje kujua kanisa la kweli na kanisa ambalo kwa lugha la Kizungu linaitwa cult ama dhehebu ambalo linapotosha?
Asante. Kuna jambo ninataka niseme.
Unapoenda katika chuo cha theolojia, unaanza kufunzwa kitu kinaitwa doctrine, dhehebu na dini. Na unapoendelea kusoma kuhusu dini, unaulizwa swali moja. Suppose ungeenda upate mahali jangwani Biblia imeanguka pale, na watu waanze kusoma ile Biblia, maisha yao na hali zao na tabia zao wataenda kulingana na vile hiyo Biblia inasema ama vile watu wanavyosema, wataenda kulingana na Biblia. Na mimi nitasema kabla niingie kwa cult, kitu ya kwanza ni kwamba the doctrine of the Bible is standard na iko ina cut across.
Unapoongelea iko standard inakata across.
Iko standard, ina cut across kwa sababu Yesu Kristo alipokuja mwenyewe alisema, mimi si kuja kuabolish the law, nilikuja kuisisitiza. Na kama Yesu Kristo alikuja kusisitiza sheria, ina maana Old Testament na New Testament ni kitu kimoja ambacho ndio mwelekeo wetu na ndio principle rule tunafaa kufuata. Lakini shida ni kwamba mimi nikija kama mchungaji, nina mipango yangu, nina makusudi yangu, niko na mission yangu. Sasa mission za mchungaji ama mtu ambaye ameanzisha dini ndiye tunamwangalia mission yake ilikuwa ni nini na goal yake ilikuwa anatafuta nini katika ule upasta. Ndio unapata mwingine alikuwa ako kwa biashara, na akiingia kwa biashara atatumia mbinu zote because it's a business orientation, ata set kitu ambayo setup itakubaliana na yeye na achieve kile anataka. Lakini ukweli ni kwamba cults ni ile imesema kabisa katika epistles za Paul. Anasema mtu yeyote akija akuletee neno lingine kando na ile ulilisoma kwa Biblia, kando na lile tuliwaletea sisi mitume ambao tumeipokea kwa Yesu, usilishike. Hivi watu wamekataa kupokea ile tulipokea kwa Yesu, tumeenda kando ili tujifaidi. Lakini je, hii Biblia na ile tulipokea kwa Yesu ina msaada? Ina msaada. Peter anauliza Yesu, sisi tuliacha mama zetu, watoto wetu na vitu zetu, tutapokea nini? Na akajibiwa na Yesu, hapa duniani mtapokea, na kule juu mbinguni kuna uzima wa milele na kuna thawabu zingine ambazo mtapokea.
Amen.
Lakini shida ni yetu, tumeingiza akili za biashara katika huduma.
Washikilie kwanza hapo kwa biashara. Mchungaji anasema kwamba akili ya biashara imeingia katika huduma. Pia kukumbusha tu watazamaji na wachungaji waliopo kwamba hapa ndio penye joto kwenye kiti moto. Na kiregesha tena swali la moto kwenye kiti moto. Je, shida iko na waumini ama shida iko na viongozi ambao ni mabishop na mapasta? Shida iko wapi? Kwa sababu ukiingia hata katika shule, mwalimu akikwambia 1 plus 1 ni 11, utaandika tu 11. Kwa sababu yeye ako na ruhusa na ako na ile authority ya kukufunza. Leo mwalimu akiandika 1 plus 1 akwambie ni 2, utashika ni 2. Sasa nadhani kwamba kama sijakosea, pengine ni mapasta wanaambia washirika kwamba 1 plus 1 is equal to funga mpaka ukufe. Je, shida iko na mapasta ama iko na wale wanaopokea? Karibu sana mtu.
Sasa mimi kwangu mimi nitarudi pale pale tulipoanza kipindi siku ya leo. Nimesema ya kwamba washirika ndio wako na changamoto. Ukisoma Biblia vizuri, au wakati wa kina Mtume Paul walikuwa wanaenda nyumbani, wakina Borea, the Bereans, they used to go back home na wanasoma Biblia waelewe.
Berea.
Bado baada ya kuhubiriwa na mchungaji amekufunza kwa mfano, toa shilingi 510 upate Bwana. Rudi nyumbani kwanza, uketi chini utafute hiyo verse. Sasa hata kuna internet, you can even Google, just andika to the word nilipe 510 kanisani nipate Bwana. You will get a whole topic ya kusoma, kufanya research. Tafadhali tusomeni neno. Tukisoma neno hatutachanganyikiwa, kwa sababu venye tayari mtumishi wa Mungu amesema pale ni kwamba watu wengine wameingia katika hii mambo ya huduma wakiwa na ile mentality ya kutafuta nini, ya kutafuta pesa. Mtu anataka kukua pasta kwa sababu anaona saa hii watu wengi wako wanaitwa yani wako vulnerable. Kuna shida mingi. Kwa hii the society we are living today, there are so many challenges. Kuna single parenting, kuna ma stress kibao, we have so many mental challenges. Sasa tunaona katika habari suicidal tendencies. Kwa hivyo watu wako wanawake hawapati mabwana. Kwa hivyo ni rahisi sana wanawake waende kwa mikutano, alafu wachungaji nao wamesomea psychology. Wanajua kwamba wakiambia mtu hivi, toa shilingi hivi, ama enda ulete kuku mweupe mwenye ana madoadoa hata ya red kabisa, unazunguka kila mahali ndio ukuje uende pale na hakuna chenye unapata. Ukisoma neno, kila kitu ambacho unataka kwa hii dunia, ahadi za Mungu ziko katika Biblia. Kwa hivyo mimi na deal na washirika.
Wasome neno, mtu asiwachanganye.
Wasome neno na Mungu, mtu asiwadanganye.
Yes.
Lakini pia nataka nikuregeshe tena katika kitimoto. Kunao pia baadhi ya washirika ambao hawajui kusoma wala kuandika, kwamba akili zao si kama kikombe ambayo itupu yataka iweze kujazwa. Je, mshirika kama yule mnamhandle vipi? Kama maanake yeye ukimwambia iko hivi atafuata.
Anafuata.
Kwa sababu gani? Hawezi kwenda nyumbani kama the Bereans vile umesema na kuweza kujisomea.
Yes.
Na ukiangalia pia idadi kubwa ya wale ambao wamedanganyika ni wale wengi sana, idadi kubwa. Kunao pia wale wamesoma, lakini idadi kubwa ni wale ambao hawajasoma. Je, nyinyi kama wachungaji, mtu ambaye hajui kusoma na kuandika, je, mnamuencourage vipi ili aweze kupata maandiko mwenyewe yakiwa yako safi, yamechungika, yasiyo na dosari?
Nataka niseme hivi, wakati unaanza katika huduma, umeenda umehubiria mtu, kitu cha kwanza, step ya kwanza umemhubiria, ameokoka. Kitu cha pili ni discipleship, ni kumfunza misingi ya wokovu na njia ambazo huyo mtu anafaa kusimama katika wokovu. Sasa sisi wachungaji pale ndio tumekosa. Na ukienda katika makanisa mengi na ni makubwa na mapasta makubwa tajika, unapata hawana classes za discipleship. Ni fellowship, ni home cells na ni kuhubiria watu. Watu hawajafunzwa maana na misingi ya wokovu.
Kwa hivyo unasema kwamba baada ya kuokoka kunafaa kuwa na mafunzo, mtu aelewe misingi ya dini na aelewe dini inampeleka kwa njia gani.
Mafunzo.
Asante sana mchungaji. Nataka tuingie katika swala la miujiza. Miujiza. Kwamba kumekuwa na miujiza mengi sana. Kwamba kumekuwa na maji, watu wanasema kwamba kuna maji yanayoponya. Kuna vitambara ambavyo ukifunga kichwani uweze kupona. Kunao pia makalamu ambao ukiandika wapita mtihani. Je, kuna nafasi ya miujiza na maelekezo kamili ya miujiza katika Ukristo yako wapi? Are miracles part of Christian teaching? Are miracles real? Na je, kunao pia miujiza ya finyange, miujiza ya pata potea, miujiza ya karata, miujiza ya weka hapa toa hapa?
Haleluya.
Haleluya, Yesu ni Bwana. Sasa katika Mark 4:11 Biblia nitasema tu kwa kuparaphrase ya kwamba Biblia inasema kwamba the mysteries of the kingdom of God zinakuwa tu revealed to those who are very close to God, ambao wanaelewa neno. Sasa unajua hapo ndo nadhani wale watumishi ambao ni wale false prophets wanaenda wanasimama na hiyo neno, wanaanza kumisinterpret the word, wakipeleka watu vibaya. Kwa mfano, tukiongea kuhusiana na mambo ya vitambara, hii ni kitu hata kina Paul walitumia. Paul walikuwa wanaombea watu mpaka na aprons zao na watu wanapona. Lakini kuna alafu hata kuna hiyo mambo ya anointing oil. Anointing oil iko mpaka kwa Biblia. Tena Mungu mwenyewe hata Mark 16:17 to 20 Biblia inasema ya kwamba watu ni waende muanoint wale wagonjwa mkiwahubiria na watapona. Ukisoma Exodus chapter 30 imeonyesha venye Mungu alimuonyesha Musa jinsi ya kuchanganya mpaka anointing oil ikapatikana. Na watu wameenda wamesoma hiyo neno, wame misinterpret for their own benefit. Ningependa kusema hivi, anointing oil tunaita mantle. Unaelewa mambo kama hayo, si ati hizo ndio zinafaa kuchukua nafasi ya Yesu Kristo. Hizo tu ni baadhi ya njia yenye unaweza kutumia ilete uponyaji, lakini akili yako yote unapotumia hizo vitu ujue kwamba ni Yesu lazima akuwe amesimama kwenye hivyo vyombo. Sasa watu wamedanganyika mpaka wamefika mahali wanachukua mpaka vifagio that was never in the Bible. Now people wana misinterpret wakitoa vitu vyao wenyewe. Nimeona vituko mpaka watu unasimama kwa kanisa unaoshwa na Doom. Hata wewe mwenyewe unajua hii ni Doom inanunua supermarket Naivas, lakini unasprayiwa na Doom na unasimama hapo. Tafadhali tuelewe ya kwamba sasa hii tuko kwa nyakati za mwisho na manabii wa uongo wamekita mzizi. Kwa hivyo hata kama hukwenda shule hukusoma, lakini niuelewe ya kwamba mimi lazima huyu Mungu wangu nimuelewe. Kwa sababu hata kama hukwenda shule, wewe tangu hapo mwanzo, umai ona mababu zetu wa kale wakihubiri neno wakitumia Doom, hujawahi ona. Umeona nani akitumia kifagio? Jiulize, ulize hata pia wewe maswali, hata kama hukuenda shule, jiulize maswali. Kifagio gani? Chumvi gani? Wewe ni vitu gani umaiona? Viko wapi hivyo vitu? Usikubali tu kutumia vitu ambavyo uelewi. Mtu asikupotoze na unaona na macho hivi tafadhali. Ningependa pia kusema hivi ya kwamba mambo ya kidini haiwezi kosekana miujiza. Hata Yesu mwenyewe aliperform. Lazaro alikufa siku 4. Alikuja na akamwambia Lazaro toka, na Lazaro akafufuka. Walipokuwa wafuasi wameketi pale, watu wamemfuata Yesu kwa sababu ya miujiza zake na mahubiri, walikuwa wameenda wameketi wako njaa. Yesu alifanya miujiza ya mikate 5, samaki wawili. Miujiza ni part, but my take on is this, ya kwamba haufai kuchukua akili yako yote ukaweka kwa miracle, kwa sababu uhusiano wako na Yesu si lazima iwe ni miracle. Hii ni uhusiano ambao ni personal.
Ni uishi na Yesu ukijua kwamba kuna maisha ya leo na kuna ile maisha ya milele na milele. Sasa imefika mahali kila mtu akili yake iko, sasa nataka gari, sasa nataka bibi, sasa nataka niende ng'ambo, nataka pesa zote ziwe kwa akaunti yangu. So people are using all means akwe the richest pastor, the richest mshirika. Tafadhali tafuta uhusiano na Mungu, usitafute uhusiano na miracle. Lakini miujiza ni part of our walk with Jesus.
It is part of our walk with Jesus.
With Jesus.
Nahitaji kuongeza hapo.
Yes.
The biggest miracle is receiving Jesus Christ.
Yes.
The grace of salvation is the biggest. Yaani ule mjiza mkubwa kabisa wa kwanza ni kumpokea Yesu Kristo.
Amen.
Na kama haujampokea Yesu Kristo, hizi miujiza zingine zote ni maji, zitapita.
Kweli.
Kitu kile tunaambiwa ni kwamba huu mjiza wa wokovu ndio utasimama. Kama ni uponyaji, kama ni huu mwili tuko nao, huu mwili bado utapita. Lakini ule wokovu uko ndani yetu utasimama. Because wakati tutabadilishwa tupewe mwili mpya, bado tutasimama na ule wokovu wetu. Because anayeokoka ni nani? Si ni the soul, the spirit. Na ile spirit ikishaokoka, si inaenda kwa mwenye spirit ambaye ni Mungu. Hata ikivalishwa nguo mpya itakuwa bado ni ile ile. So kwa ile muujiza mkubwa ni kwamba umpokee Yesu Kristo, muujiza wa kwanza. Cha pili nilikuwa nataka kuongezea vile pastor amesema ni kwamba miujiza ilikuwa, hata Yesu Kristo alileta miujiza. Na ukiingia katika Paulo anaposomesha kuhusu vipawa vya Roho Mtakatifu, muujiza ni moja katika vipawa vya Roho Mtakatifu. The gifting ambazo zinafaa kutusaidia kama mapastors kuhudumu. Kuna mtu ambaye anasema nahitaji muujiza mmoja kutoka kwa Mungu ndio nijue yule ni pastor. Kwa hivyo Mungu akishapatia pastor neema ya kufanya muujiza, yule mtu ataokoka. Wengine walimfuata Yesu kwa sababu ya miujiza, kwa sababu walikuwa wameona maneno, neno ilikuwa imefunzwa sana, lakini wakati Yesu Kristo alikuja na miujiza watu wakamfuata. Wakati wa Paulo, kumbuka wakati tunasoma Acts chapter 28, 7 na 28, wakati wanaingia katika mji wa Malta, kisiwa cha Malta, Biblia inasema kwamba walipoingia pale kulikuwa kunanyesha na wakaenda kuokota kuni. Alipochukua kuni aweke kwa moto, kukita moto, nyoka ikamfungilia kwa mkono. Watu wakasema, niliwaambia huyo mtu ni mchawi, hata kama amepona kwa bahari, muangalie hapa tena anafuatwa. Lakini Mungu akampatia neema ya muujiza, akasheki mkono wake, ile nyoka ikaanguka ikachomeka. Na kutokea hapo watu wa kile kijiji wakaletwa pale wakiwa wagonjwa wakapona. Kumaanisha nini? Miujiza ina nafasi katika huduma, lakini tusifuate miujiza, tufuate neno.
Amen.
Tusifuate miujiza, tufuate Mungu.
Tufuate neno.
Na ningependa sasa kusema hivi. Unajua sasa hapo mchungaji ndio kuna changamoto, kwa sababu sasa wale ambao sisi wachungaji wenzetu, wale ambao wanafanya mambo ambayo si kawaida, wametumia sasa hii miujiza ili watu wengi wawafuate. So tunarudi mahali pale pale ya kwamba miujiza is part of our walk with God.
God.
And the way the servant of God ameongea ni kwamba ni kuokoka kwanza ndio miujiza wa hali ya ajabu, because hivi vitu vingine vyote vyenye unaona tutaviacha huko.
Asante sana, asante sana.
Tunaelewa? So tushikilie Mungu, tutembee na Mungu, miujiza ikitufuata, Yesu ni Bwana.
Ikitufuata Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Isipokufuata bado Biblia hata usema si lazima niende kanisani sijaolewa, ati lazima niolewe niende mbinguni.
Haleluya.
Hakuna penye imeandikwa Biblia kwamba wenye wameolewa ndio wanaenda mbinguni, wenye hawajaolewa hawaendi. Wenye wako na magari wanaingia na wenye hawana hawaingii. Kwa hivyo tuache kutafuta miujiza, tutafute Yesu, alafu miujiza itatufuata hapa.
Asante sana. Na pia nikiwaregesha tena katika kiti moto, ni kweli miujiza inatufuata, lakini kumbuka kwamba hapa ndio penye joto, lazima joto ionekane. Nilishangaa sana kuona kwamba wafuasi wa mchungaji Mackenzie kwamba kuna hao watoto pia wameelezwa kwamba wasiende shule, kwamba Mkristo hafai kusoma, kwamba elimu ya dunia na elimu ya Mungu zitofauti. Pia kunao wale wameelezwa kwamba usiende ukatafuta kusaidiwa na madaktari, kwamba kuenda hospitalini hapana. Na pia tukapata kwamba kunayo pia statistics inasema kwamba kuna watu wengi tu ambao wako na magonjwa pengine kama ukimwi, saratani, ambao waliwacha matibabu na kufa kwa sababu walielezwa kwamba ni Mungu peke yake ndiyo mponyaji. Kwa sababu leo pia tumebarikiwa kuwa na mchungaji tena mwalimu, nitakuregeshea hiyo sehemu ya elimu. Je, system ya 844, system ya CBC inakinzana na mafundisho ya Mungu? Alafu tutaregesha hapa, je, kuenda hospitalini kutibiwa, kupata madawa, kudungwa shindano, kupata chanjo ya corona, kupewa dosage ya polio, je, zinakinzana na mapenzi ya Mungu? Karibu sana tena mchungaji, na tunaomba tuongelee elimu.
Asante sana.
Je, elimu ni dhambi?
Ni sawa.
Tuwatoe watoto shule?
Mimi ningependa kuquote kwanza Proverbs 4:7 to 8.
Ya kwamba unajua kukosa hekima ni kitu ya ajabu sana na ni mbaya. Ukiwa na hekima unakuwa na ufahamu, na hii ufahamu ndio itakusaidia. By the way, ignorance is expensive. Wewe mwenyewe utasema kwamba mimi, wacha niwaelezee watazamaji wetu, mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa simba ni simba. Kuna kwenye siku mtoto wa simba atakuwa ni nyoka. Yesu mwenyewe alikuwa na mafunzo yake. Ukisoma Biblia vizuri, ama kama hujasoma, ukisomewa na mtu, hata sasa hivi kuna zile audio unaweza pata hata kwa simu zenye zile mulika mwizi, unaweza weka tu nini na ukasikia Biblia ikiongea hapo, sauti ya Biblia inaongea. Yesu mwenyewe alikuwa mtaratibu, kumaanisha alikuwa ni msomi, alitumia parables. Hiyo ni masomo tayari, anakuwa anakufunza kupitia parable. Unakataje kwenda shule? Eh? Lazima watu wasome, whether ni CBC, whether ni 844 system, lakini kuna njia yenye watu wasome, kwa sababu God is not a waste of resources. Alitupatia bahari, akatupatia na miti, akatupatia na hizi rasilimali zote ili tukuje tuende shuleni tusome tukabadilika. Kwa mfano, wakati wazungu walipokuja wa missionary kuleta elimu, walikuja na Ukristo na elimu. Walipofika Kenya, kuna zile sehemu ambazo sitataja majina ya sehemu, lakini kuna sehemu ambazo walikataa masomo, wamebaki wako hivyo hivyo, wamebaki na miti tu zinawaangalia hapo. Lakini kunaenda mahali kama Central kule Nyanza, watu wakakubali masomo. Walipofika kule wamekubali masomo, watu wakabadilika na wanaelewa Mungu na wanaishi vizuri, ni maprofesa wanaelewa Mungu, maisha yao yamebadilika. Penye walikataa Mungu, kuna giza kila mahali. Wacha niwaambie, John 1:5 Biblia inasema ya kwamba light na darkness, giza na mwanga hazipatani. Na wewe kupata mwanga wako, the first thing is you need knowledge. Na kwa hii dunia sasa knowledge imejaa kila mahali, penye tu bahari na imejaza ardhi. Kwa hivyo ni utafute knowledge. That is why wanafunzi ni waende shule, whether ni CBC. Kwanza CBC ni nzuri mpaka ziko na zile ma core values ambazo ni muhimu kama love, honesty, watu waache kuiba, watu wapendane. Very nice values ziko kwa CBC. Watu ni waende shule tukingojea kurudi kwa Yesu. In fact it will be very powerful Yesu akikuja kunyakua na wewe ni professor.
Anasema itakuwa ni sawa sana Yesu akija kunyakua apate anachakua wasomi tu, maprofesa na madokta.
Yes.
Turudi hapa mchungaji, tuende mahospitalini, tusiende mchungaji?
Asante. Hospitali lazima tuende kwa sababu moja.
Lazima tuende.
Kabla niende kwa hiyo, niongezee vile pastor amesema. Paulo mwenyewe alikuwa ni msomi. Alifika mahali akasema, mimi kama ni kujivunia masomo, nimesoma sheria ya Wafarisayo. Na kama ni kujivunia, nimesoma pia sheria ya Biblia. Kwa hivyo alikuwa anapiga Wakristo akijua anafanya nini. Na wakati aliingia katika system ya neno la Mungu, wakati Yesu alimuongelesha, akaingia in full. Na ndio sababu akaandika vitabu nyingi na barua nyingi za kusaidia Wakristo kusimama.
Lakini mchungaji, wanasema ukijaribu kueleza wale ambao dhana hizi potofu wanauliza swali moja tu, Yesu alisoma
Nataka nikwambie, tunapewa kutoka kwa Biblia, Luke chapter 2 verse 52. Na Yesu akaendelea kukua in stature,
na kimaarifa pia,
kila kitu. Na, yani mbele za watu na mbele za Mungu. Mbele za watu kuna hali lazima usimame. Cha pili tunaambiwa alipofika miaka 12, the life of Jesus was silent mpaka miaka 30. Hapo katikati Biblia haikutuambia alikuwa anafanya nini, lakini kwa mawazo yangu, vile alipochipuka miaka 30, alichipuka na wisdom si ya kawaida.
pengine alisoma. Na pia kuna mahali kwa Biblia Yesu akaingia katika hekalu akatolewa kitabu cha Isaya akasoma, kumaanisha kwamba pengine alisoma.
Ya akasoma.
Nasema Yesu alisoma kama mtu wa kawaida kulingana na mimi, na nikifuatilia historia yake, maana sioni mtu ambaye hana hekima atainuka na parables na examples zile alikuwa anatoa. Hizo ni stories, sio za Abunuwasi. Alikuwa anachukua story, anaijenga vizuri, anaiumba ili uelewe literature. Kwa hivyo nina maana Yesu alisoma.
Asante sana.
Haya, cha pili tumesema tuende hospitalini.
Tuende hospitali jamani.
Mimi ni mchungaji. Nataka nipeane example na mimi. Mwaka wa 2021 nilifunga 21 days na kumaliza kufunga 24th January, 25th nikastrikiwa mkono wangu na nikapinda mkono na mguu, nikaparalyze. Nikaita wachungaji, nikaombewa, nikafanya kila kitu. For 2 weeks nimeenda hospitali, nimepigwa x-ray, hakuna kitu. Nikaenda Kenyatta nikafanywa physiotherapy for 3 months. Kwa nini nilienda hospitali na mimi ni mchungaji? Na nakumbuka nimeketi hospitali Kenyatta, ninaambiwa na bishop wangu, ingia hapa umaliziwe zile za hospitali, Tukitoka tutoke tukiwa tumemaliza sheria zote.
Hebu rudia tena. Bishop akakwambia ingia hapo umaliziwe za hospitali.
Enda hospitali utibiwe, ushughulikiwe kile cha hospitali. Tukitoka pale tutoke tukijua tumerudi madhabahuni tukiwa tumemaliza na kile cha sheria za kimwili.
Amen.
Sasa mimi nikaingia hospitali, unfortunate sikusaidika hospitali, lakini kuingia kurudi hata akili yangu ilikuwa iko settled. It's not a medical issue, ni issue ninaweza ifanya kwa kawaida kwa maombi. Na nikaomba na nikapona. Nataka niseme nini? Baada ya kupona sikuacha kunywa painkillers maana kulikuwa kunauma. Sikuacha kufanya exercise zile nimepewa daktari kwa sababu mwili unahitaji exercise. Sikuacha kula zile chakula nilikuwa nafaa nile. Kwa hivyo mimi kwenda hospitalini ninaombea mtu akiwa mgonjwa na ninamwambia fanya hivi, huyu mtu ni vizuri umpeleke hospitalini aangaliwe kama kuna any medical issue ikuwe dealt with, na kama ni spiritual tutarudi spiritual, tuambie Mungu tumejaribu kiwanadamu tumeshindwa, tumeingia kiroho.
Kwa hivyo unasema kwamba tu karibu karibu mchungaji.
Alafu ningependa kusema kitu pia ambayo ni muhimu sana. Unaona, katika hii safari ya wokovu, kusoma Biblia vizuri kutoka Mwanzo mpaka Malaki, the Old Testament, alafu New Testament Matthew mpaka Revelation. Kuna vipengele vitatu ambavyo ni muhimu sana katika safari yetu hii ya wokovu na katika safari ya kuelewa neno. Kuna place of healing ambayo unaweza ifanye kuwe divine healing, na kuna place ya divine health ambayo imeshikana na wholeness. So tunaanza hivi.
Wholeness.
Jeremiah 29:11, Biblia inasema kwamba Mungu anatuwazia mema. Mungu aweza akawazia mtumishi wake ashikwe na stroke baada ya kufunga siku 21, lakini shetani naye huwa yuko analeta magonjwa. Kwa hivyo, kwa hii dunia, katika safari yako wokovu, wasikilizaji wetu msikie kwa umakini. Neema ya Mungu inaweza kuwa nyingi juu ya maisha yako mpaka uishi hata usiwe mgonjwa. Kuna watu ambao wako na ushuhuda kama hizo kwa hii dunia, lakini those are very rare cases, but you can still uphold your faith mpaka Mungu akuwezeshe kulingana na 3 John 2. Tasoma kwa lugha ya Kinyenge. Beloved, I wish above all things thou mayest prosper, be in health even as thy soul prospereth.
Be in health.
Be in health even as thy soul prospereth. Kwa hivyo na prosper all round. That is what we mean.
All round, yeah.
Lakini ikifika mahali divine health imeshindikana, because we are living in a world that is so sophisticated na iko na maissues mingi, umeshikwa na ugonjwa, ni uende hospitali. Uende hospitali, uende utibiwe. Ndiposa Mungu amekupatia njia ya matibabu ya Biblia mingi sana. Kwa mfano, kuna zile declarations. Kuna wakati Mama Joel Osteen wa kule ng'ambo alishikwa na cancer, aliandika 40 verses from the Bible. For example, let the weak say, let the weak say I am strong. You confess those words. After umeenda hospitali umetibiwa. Mbona Yesu alileta Luke katika historia yake ya Biblia? Kwa sababu alijua Luke is the physician. Mbona kuna ule mtu Mungu Yesu alimponya, alimwambia chukua matope weka kwa macho yako nenda uoshe kwa pool of Siloam. Mbona Naamu anaitwa nani?
Na
Na ule Naaman alipokuwa na leprosy aliambiwa jidip mara 7.
Naaman.
Unanielewa? Kwa hivyo tafadhali usidanganyike mahali popote. Mungu hakuleta hizi resources zote mpaka watu wamesoma wako na maakili ya kutibu watu alafu ujifanye uende hospitali. Mimi nakutabiria kama mtumishi wa Mungu, Mungu atakuponya haijalishi uko na ugonjwa gani, lakini tumia hekima. Because wisdom is profitable to direct. Enda hospitali, meza dawa, Mungu atakuponya. Venye pastor amesema pale, alienda akapimwe ikajulikana ni ugonjwa gani. Kwa mfano, unasikia mwili wako kuna changamoto, enda upimwe tujue kama inaweza kuwa ni hyperacidity, inaweza kuwa ni ulcer. Sasa kutokea hapo unapomeza dawa na pia unabadilisha jinsi yenye unakula, because pia ni hekima. Katika kujifunza mambo ya divine health na divine healing, lazima pia ujue unakula nini na unafanya nini. Don't assume these things in life. We need wisdom so that we may overcome the devil.
Sasa
And my people perish for lack of knowledge. Kwa hivyo look for wisdom, and wisdom will bring a lot of profits to you.
umesema mchungaji kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa
Kwa kukosa maarifa.
Yes.
maarifa. Asante sana. Kwa nyakati ambayo hizi kwamba watu wamepoteza matumaini, kunao Wakristo waliokoka juzi wanaona kwamba kwenda kanisani tena baada ya matukio wanaogopa. Kunao wengine pia najua hata mabwana watakataa mabibi zao ingie katika makanisa kwa sababu wanahofia yaliyofanyika yameshtua watu moyo. Kwa dakika moja tu tunapomalizia, maanake naona kwamba mwelekezi naye ameshanipa ishara kwamba muda wangu nao pia unaisha. Ningependa kwa dakika moja tu uongee na yule Mkristo ambaye alikuwa anapoteza matumaini ya kwenda kanisa tena. Uongee na yule ambaye alikuwa anaona kwamba kanisa sasa zimekuwa sehemu za kutisha. Kwa dakika moja tu kuweza kumtia moyo. Alafu pia tutaingia kwa mchungaji, utaweza kuongea na mtazamaji yule ambaye amepoteza matumaini. Karibu mchungaji.
Asante mtazamaji, naomba nikwambie hivi siku ya leo, Kwamba mambo yataendelea kuwako. Hiyo ni ya mwanzo tu. Na Yesu akasema ishara za mwisho, moja ni hiyo, watu watainuka, wataleta neno ambayo ni heresies, neno ambayo haiko kwa Biblia, wataleta matendo ambayo si ya kawaida. Lakini pia kukaandikwa kwamba watu wengi watajikusanyia wachungaji ambao watawaambia kile wanataka kusikia. Wewe kama umeokoka, naomba Roho wa Bwana akiwa ndani yako akusaidie, akuongoze katika kanisa linalohubiri kwa kweli na kwa roho. Maana katika kitabu cha Yohana kifungu cha 21 mpaka 24 unasema, na wale wanamwabudu katika kweli na katika roho, wale ndio wale waabudu halisi Mungu anangojea. Ninaomba wewe uwe mmoja katika wale watamwabudu katika kweli na katika roho, na Mungu atakuongoza to the right church, to the right denomination, na hautapotea. Na ukisikia umepotea, ukiomba, Roho wa Mungu atakuelekeza.
Amen.
Amen.
Asante sana mchungaji. Pia nitakupa nafasi uweze kutuma tu risala la rambirambi na pia kwa zile familia ambazo zilipoteza watu katika sehemu za Shakahola. Karibu mchungaji.
Kabla nipeleke risala za rambirambi, ningependa kusema hivi, in life, ukitaka kutoboa kwa haya maisha, nimesema kwamba hekima ni muhimu. Tafuta hekima. Mimi ni mwalimu na ningependa kukuambia usome. Mimi huwa naambia mpaka walimu wangu kule shuleni wasome. Ulishasoma degree ya kwanza haitoshi, soma uelewe mambo zaidi. Alafu kitu ya pili kama Mkristo, the acid test ya kila kitu. Kwa mfano, unataka kuanza biashara hapa Mazeras, unataka kuanza biashara Nairobi. Ukisikia kwa roho yako hauna amani, usianze biashara. Ukianza huduma na una amani, toroka hapo. Ukienda kwa kanisa na ukifika tu tayari Jumapili ya kwanza una amani, torokea maisha yako. Acid test of living in this wicked and perverse generation. Na hii perverse generation haitawahi change, itaendelea tu kukua mbaya. Hata saa hii ya Shakahola ni kitu kidogo sana. Kwa hivyo katika acid test ya kila uchaguzi unafanya kwa hii life ni kuwa na amani. Ukiona kitu una amani, hata kama unaenda kuolewa na mtu na una amani na harusi next week, achana naye. Kwa sababu amani ya kutoka kwa Mungu anatupatianga amani beyond any understanding. Ukiwa uko na amani, endelea kushiriki katika hiyo kanisa. Alafu pia kitu kingine cha muhimu ni kwamba watu waliumbwa na Mungu. Nimewasomea 3 John 2. We are spirit, we are soul and we are body. Hakuna venye unaweza ishi kwa hii dunia na your spiritual part haikui fed. So you must go to a church. You must go and worship the King of Kings. Na nimekwambia acid test. Ukienda kwa kanisa na pastor anahubiri vitu zenye huelewi, hujaisikia mambo kama hayo, park and go to the right place.
Asante sana. Na pia tukimalizia tu swali la haraka katika kitimoto, kumetokea kwamba watelezi kwamba watu wanasema kwamba kila mhubiri lazima awe na theolojia. Nitarudi tu kwako tena Madam Fanis tukimalizia. Je, ni sahihi kwamba kila mhubiri, kila mtumishi wa Mungu lazima aende asomee ama kuna kile kipaji kinachotoka tu kwa Mungu?
Sasa kwa hii dunia mimi naendelea hapo hapo mahali pa masomo. Wacha niwaambie, there is place of education in everything. Because kwa mfano Mungu ameniita na sijasoma na sielewi, nitasimama kwa madhabahu nihubiri nini? Kwa sababu katika mimi kwenda kwangu shule nitajua venye natengeneza program zangu, nitajua nitahubiria watu kuhusu love. I must read to understand what love is. Nitahubiri kuhusiana na faith, nitajua venye nitawaelezea faith. Kwa mfano, kwa ufupi, katika mambo ya kufunga na kuomba, ni kama mimi ni mchungaji na nimesoma na nimeenda shule, mtumishi wa Mungu alikuwa anaongea mambo ya biolojia. I have to tell members of the church ya kwamba tumeanza mfungo ni wa siku 3 ama ni wa siku 21 ama 40, lakini ukiwa uko hapa na we ni mgonjwa, meza dawa, kuja tu kwa maombi ya jioni.
Asante.
Alafu vile vile nitawaelezea kwamba katika kufunga, ukimaliza kufunga, tulianza kufunga saa 12 asubuhi, ikifika jioni baada ya kanisa, fika nyumbani, kunywa kwanza maji warm ama chai ya strungi, tulia kwanza na ule. Na wakati wa kufunga ni ukule mboga mingi, sima kidogo. And you see, kama sijaenda shule, kama sijasoma vitabu vya watu ambao wamebobea katika neno la Mungu, I will not tell people like that. That's why they will begin fasting as they die. This death must stop in the name of Jesus.
Pengine ungekuwa kwa mchungaji ungeambiwa wale waliofariki Shakahola wakule mboga kidogo na sima nyingi. Tunapomalizia nitawapa nafasi tu ya kutuma rambirambi kwa wale waliofiliwa sehemu za Shakahola. Karibu mchungaji, dakika moja tu kabla tumalizie.
Natuma rambirambi zangu kama mchungaji wa Mount Zion kwa washirika na wajamaa wote wa wale ambao walipoteza watu katika ule mkasa, na ninaomba kwamba Mungu wa mbingu atatusaidia kwamba hatutatumika sisi kama wachungaji kama vyombo za kuleta mauti katika huu ulimwengu.
Na mchungaji pia.
Wacha Mungu aliye mbinguni atukirimie Sote, kwa sababu kuna part moja ambayo ni very important. Hii kuenda theolojia, si kwa ubaya, maoni yangu mwenyewe haitoshi. Kuna hii part ambayo sasa hivi tunatoroka kila mtu na ina deal na with the mental health. Ukiangalia situation yenye iko kwa kila mahali hapa, the whole world, there is what we refer to as mental, because hakuna vile mtu anaweza amka aseme ni Yesu wa Tongareni, alafu kuna wafuasi wanamfuata. Kwa hivyo Yesu wa Tongareni mwenyewe ni mgonjwa mental health, na wale washirika wote ambao wanamfuata pia wako na mental health. Kwa hivyo pia inatakana taifa la Kenya tusaidie kukuwe na to set up, maybe I don't know with which way, by what means, lakini pia kuwe na story ya watu wakuwe watibiwe mentally. We need mental health because vitu inatendeka hapa, it is not normal. Hakuna venye person anaweza kuambia watu wa fast wafunge, ni kumaanisha hata wewe mwenyewe uko na changamoto ama kuna kitu ambayo inakusumbua kwa dunia, unataka tayari kukufa, kwa hivyo unataka kukufa na watu wengi. So you see, maybe even that pastor is undergoing mental disorder or mental illness, whereby now the society also needs, like now the whole country, people need to be inaitwa ile trauma itolewe. There is a psychological word. We need a debriefing. The whole nation, children are watching television, all of them, everybody is scared everywhere. So we need maybe through television, like Fix Television, we need to have such kind of programs ndio watu mind zao zikuwe debrief kwamba hiyo imetendeka tu Shakahola, lakini sio mwisho wa dunia na si mwisho wa Kenya na si mwisho wa kanisa. Neno la Bwana litaendelea. Kwa hivyo wale ambao wamepatwa na hilo ambayo imeendelea kule Shakahola, tunaomba Mungu atupatie amani sote Kenya, na pia tunaomba Mungu atupatie hekima. Na mimi kama mchungaji niko na ombi ambayo tayari sasa naomba ya kwamba Mungu atuponye generally as a nation and all of us from mental illness, because everybody is suffering from mental illness. So we need to be delivered and live well in Christ Jesus.
Asante sana. Waswahili wanasema kwamba mua acha kuukula wakati utamu umezidi. Na kwa sababu ya muda, sisi pia huu mua tunawacha kuukula, ila nipenda kuwashukuru tu mwelekezi na mtayarishi wa kipindi hichi Mr. Fix Maidha, wapiga picha Raymond Muru na Chiringa mahali ambapo walipo, na pia kukueleza tu kwamba kama hujajiunga na Fix TV, ingia katika YouTube, weza kusubscribe na kulike. Yangu ni kuweza tu pia kuwashukuru wachungaji kwa kufika. Hakika imekuwa ni kipindi kizuri na imekuwa pia ni mazungumzo ambayo nataraji kwamba yule mtazamaji wa Fix TV ataweza kufaidi. Pia si Fix TV ni kutuma tu risala ya rambirambi kwa wale waliopoteza maisha na familia ambayo yako katika majonzi. Kumbuka Fix TV, we can